Ndio hii chanjo ati ng'ombe itakosa kunyamba. Sasa mi nauliza jameni, kwani sisi wote ambao sisi tumekuwa vaccinated, kuna mtu amekosa kunyamba kwa sababu
Iko hiyo sindano ama chanjo ya kusimamisha kunyamba, nafikiri idungwe watu wenye wananyamba mambo ambayo hawaelewi. Mtu hana ng'ombe ananya.
I want to ask leaders who have no knowledge, who have no understanding, who have no plan to spare us their ignorance. Because they cannot continue to mislead the country. You cannot use propaganda. You cannot use disinformation and fake news to deny the people of Kenya international markets by discouraging disease control in Kenya. Na unajua wale watu wanaendesha hizi porojo ni watu ambao wanataka umaskini iendelee katika taifa letu la Kenya. Sasa wewe, chanjo inafanywa hata ya binadamu. Hakuna mtu Kenya hajakuwa vaccinated. All our children are vaccinated. All of us are vaccinated. Now, surely, if it is not dangerous to vaccinate human beings, how is it dangerous to vaccinate animals? Mimi nauliza hawa watu. Na wanasema mambo ya ajabu, ridiculous things. Ati oh, hii chanjo, ati ng'ombe itakosa kunyamba. Sasa mi nauliza jameni, kwani sisi wote ambao sisi tumekuwa vaccinated, kuna mtu amekosa kunyamba kwa sababu alikuwa vaccinated? What kind of nonsense are we engaged in? Honestly, I mean, please, please, give us a break. So, ati oh, sijui itanyamba, sijui methane, sijui itafanya nini, sijui itafanya nini. Wacha mimi niwaambie Wakenya, and I am speaking as a scientist myself. Vaccination is about disease control. It is what we have done over the years. It is being done by our scientists using our knowledge. And because we want to increase the fortunes, we want to increase the incomes of our farmers. And I want to promise the people of Kenya that we are going to carry out this vaccination because our farmers deserve improved earnings. Tutafanya hii chanjo kwa mifugo yetu ndio tuhakikishe ya kwamba tunaondoa magonjwa, ndio tuweze kupanua soko ya maziwa, tupanue soko ya nyama katika soko ya Kenya, soko ya bara la Afrika na soko ya kimataifa. Wale wanasiasa ambao wanataka kushindana na sisi watafute mambo ya kushindania, wawachane na biashara ya wananchi, washindane na sisi kwa yale mambo ambayo tunaweza kushindana na wao. Maisha ya wananchi, biashara ya wananchi, mambo ambayo yanahusu mapato ya wananchi ni mambo ya muhimu sana kwetu sisi. Na wasihi viongozi, kama hujui, Waswahili wanasema kuuliza si ujinga, ili hali ni kutaka kujua. Uliza ndio tukujibu. Lakini msiendeshe porojo, msiendeshe upuzi kwa mambo ambayo yanahusu wananchi. We have a comprehensive plan on livestock, on agriculture, and we are implementing this plan. Wale wanajaribu kuhujumu mpango yetu ni kwa sababu hawana mpango yao. They would be telling us about their plan. How do they intend to get rid or to do disease control? If it is not vaccination, what is their alternative plan? They should tell us. Badala ya kutuambia mambo ya sijui hiyo maneno imesemekana hapo, wangetuambia ya kwamba mpango yao mbadala ni upi, ndio wananchi waweze kuelewa. Vile vile, watu wa Baringo, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba vijana wetu Wanapata nafasi pia ya kusomeshwa vizuri. Hapa Baringo tayari tumewapatia milioni 50 ya kujenga training college ya mambo ya kilimo na ufugaji hapa Baringo. Huyu PS Mweke ndio huyu yuko hapa na waziri yuko hapo. Sasa mtatupatia ardhi. I'm sure we already have the land. We are going to start the construction of a training center. Ndio tuondoe maneno ya guesswork. Na wale ambao wanaongea mambo ambayo hawajui wataweza pia kuja kufundishwa hapa Baringo, wawache kutuendesha mambo ya porojo na uongo. Vile vile viongozi wa hapa wameuliza maneno ya special economic zone. Hapa tuko na mvuke ama geothermal power, na tumekubali kama serikali ya kwamba hapa Baringo tutaweka.
Umesikia niyo mafunzo tulitaka wananchi wa Baringo, sababu hawa ndio wenye mifugo. Wale wengine unaona kwa runinga kila jioni wakiongea vile umesikia, ni wenye hawana mifugo. Lakini kama iko hiyo sindano ama chanjo ya kusimamisha kunyamba, nafikiri idungwe watu wenye wananyamba mambo ambayo hawaelewi. Mtu hana ng'ombe ananyamba ati chanjo sijui ni ya kuzuia mnyambo ya ng'ombe. Si hao watu ndio wanafaa chanjo? Wachanjwe wasichanjwe? Si umesikia hao Sudi amesema hapa? Wewe huna mbuzi, huna ng'ombe, hujui fisi na mbuzi, hujui umbwa na mbuzi, lakini ukisikia jambo ambalo litasaidia mwananchi wa kawaida, wewe ndio uko mstari wa mbele kunyambanyamba maneno ambayo hayasaidii mwananchi. Hao ndio watu wanafaa wapewe chanjo. Na hata wakati COVID ilikuja, Mheshimiwa Rais, unajua chanjo hata ya COVID hakuna mtu alishurutishwa. Wewe ukijua ni maisha yako unakimbia unachanjwa. Kweli si kweli? Hata hii ya mifugo ukijua vile PS ametuelezea, ndio itakupea bei inayofaa kwa mifugo yako. Wakati mifugo wanapata magonjwa wakifa, wewe ndio unaenda hasara. Kimbia, weka chanjo kwa mifugo yako, usisikize watu ambao wanapotosha, viongozi ambao wanapotosha wananchi.
Soko beyond Kenya. Mimi nataka niwapatie habari njema. Tayari maziwa yetu tunauza Tanzania, tunauza South Sudan, tunauza Somalia, tunauza UAE. Mwaka huu tumeuza maziwa ya bilioni 7.2 exported out of Kenya. Kesho kutwa nitakuwa na mkutano na rais wa UAE kwa sababu ya soko ya maziwa ile tunataka kuipanua pale. Malalamiko yao ni moja, ya kwamba bado maziwa yetu inapatikana traces kidogo, na ndio sababu tunataka kufanya vaccination. Mimi nataka niwaeleze, tumetafuta pesa, ng'ombe yetu yote Kenya, every cow in Kenya, 22 million heads of livestock will be vaccinated and paid for by the government of Kenya. Mimi nataka niulize magavana wetu, kwa sababu tukivaccinate ng'ombe ya hapa Meru na tusipovaccinate ya Embu ama ya Tharaka Nithi, tunafanya kazi ya bure, kwa sababu magonjwa bado itahama kutoka hapa iende kule. So tunataka kufanya vaccination the whole country at once. So mi nauliza magovernors wetu, wawili wako hapa, watatu. So jameni, good people, tafadhali muende mketi chini. Nyinyi wote ni wafugaji, kaunti zenu, hakuna kaunti haina ng'ombe. So tafadhali mketi chini na waziri wangu hapa. We are ready to vaccinate all the cows in the Republic of Kenya so that we can eliminate diseases. Asanteni sana. So nyinyi wakulima mwanze kujipanga, ng'ombe yenu yote tutachanja ili tuondoe magonjwa, ndio tufungue soko ya kitaifa. We have a great opportunity. Tunaweza kuuza maziwa yetu. Wakati nimekuwa kule Marekani, nimekubaliana na rais wa Marekani ya kwamba Kati ya yale mambo ambayo tunaweza kuuza Marekani ni products ya dairy kutoka Kenya. So mimi nataka niwaulize, ili hiyo soko ifunguliwe, lazima tuondoe magonjwa, tuweke disease free zones, tuhakikishe hata ile ng'ombe tunauza ya nyama iko pia haina traces